Kana flow? Achana nayo. Imagine niko na jaba ya last year. Nyinyi wote you look so last year. Sasa mimi nimewahi tembea mpaka India. Unajua nilitembea aje? Nilitoka hapa nikaenda mpaka Djibouti. Nikanunua mbuti zangu mahali safi. Nikajua safari ni kuenda wapi? Kenya. Ndo nianze sasa safari ya kuenda. Sasa kufika Kenya, nikarealize siwezi enda India kama sina kofia. Juu weather huwa ina change. Kana flow. Nikashuka mimi hiyo niende nikanunua kofia, nikapita Zimbabwe mpaka South Africa. Nikafika Cape Town. Nikanunua cape moja. Nikakumbuka hauwezi tena enda bila mbagi ya kubeba vitu zako. Nikakumbuka mbeshte yangu John na ndemu wake Ann wanauzanga mbag. Nikapitia Johannesburg. Nikachukua mbag moja marindandi sana. Alafu sasa nikarudi Kenya. Kurudi Kenya nikaamua nataka ni park leo juu safari ya kesho ni ngumu. Sasa nikasema acha nitafute mahali ni pa juu ya safari. Nikaingia Safari Park. Nikalala mpaka kesho yake. Kesho yake nikaanza safari ya kuenda wapi? Mombasa. Njoo barabara ya kuenda India iko Indian Ocean. Sasa acha nikwambie, unaona kwa Indian Ocean tulikuwa tunapitana na samaki, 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 shark. Bila shaka hazikuniuma. Lakini ulikuwa unapatana na samaki kubwa, inabidi umeikunjia ngumi. Sema nyangumi. Nikaenda mpaka nikafika India. Lakini sasa kitu nilirealize India, mkitaka kufanya shopping vitu zote Mumbai huko. Sema Mumbai. Tukaingia Mumbai, tukafanya shopping. Nikakumbuka nilifaa kununua spare parts za gari. Sema spare part. Kusahau karibu inipatie mood swing. Nikakumbuka kuna mbeshte yangu anaitwa Stan. Huwa ana park alafu anatengeneza magari nchi fulani. Nikamuuliza, Stan, uko wapi leo? Acha nikuje Pakistan. Thank you guys, that has been my time.